Wapi? Aha.
Naomba nisaidie nauli ya kurudia, hata hivyo nauli ya kurudia nyumbani.
Umesema unaomba nini?
Nauli nisaidie.
Unaomba nauli ya kurudia nyumbani.
Ndio. Ndio.
Huna nauli.
Ndio, nimekosa nauli ya kurudia nyumbani.
Wewe unafanya kazi gani?
Nasuka nywele na pia nafua nguo kwenye nyumba za watu. Nafanya saluni, lakini saluni niliacha, saizi nafua nguo, kufanya usafi kwenye nyumba za watu, ndio nikapata nauli ya kujia huku.
Aliyekuzalisha mtoto yuko wapi?
Niko nyumbani kwao.
Kwao. Kwa hiyo wewe unaishi bila
Aliacha kwa sababu nilipata tatizo.
Unasema? Unasema
Aliacha kwa sababu nilipata tatizo.
ulitupiwa?
Nilitupiwa vitu hapa soni, nikawa kama kichaa, nikawa nakimbia kimbia, akanipeleka nyumbani kwake siku moja.
Unasema kwamba jamani mimi sijamuelewa. Anasema alitupiwa.
Anasema alimwacha kwa sababu wakati anajifungua huyu mtoto alipata tatizo kama vile alitupiwa kitu hapa cha kichawi. Kwa hiyo akawa anachanganyikiwa, akawa kama kichaa. Kwa hiyo yule mwanaume alimwacha.
Yule mwanaume akaona huyu ashakuwa tayari ni hasara huyu. Wanaume wanataka kitu ambacho kiko vizuri. Kikishaanza kuwa na matatizo tu. Mambo matatizo kweli kweli hapo. Kwa hiyo sasa binti yangu, kwa hiyo sasa ukawa unaishi mwenyewe. Kile kitu ulichotupiwa, hebu simama, hebu simama. Wewe unalea mtoto wako mwenyewe.
Ndio, ndio, labda kama nikijaribu hata kuwasiliana naye, lakini
Ukimaliza unajaribu mawasiliano naye hakuna.
hamna kitu.
Do. Kwa hiyo kazi yako kwa siku inakupa shilingi ngapi? Faida.
Mtu 5,000, saa ingine mtu akileta tenga moja la nguo, naangalia nguo ni shilingi ngapi, kama ni nywele 500, 1,000, kwa vile sina mahali pa kuanzia nywele, kusuka saluni. Kwa mtu akija tu nyumbani 500, 1,000 nafanya na msuka naopata ndio hiyo. Nikikosa chakula kabisa siku hiyo, basi tunalala na mwanangu.
Kwa hiyo nauli ya kwenda Dar ni shilingi ngapi? 30,000. Nakupa 300,000 iwe na mtaji hapo ufanye vitu vingine. Ukafanye na vitu vingine.
Nashukuru baba, Mungu akubariki. Nashukuru baba. Nashukuru baba. Nashukuru. Nashukuru baba. Baba nashukuru. Nashukuru baba. Mungu akubariki. Kuongeze. Uishi miaka mingi baba.
Haya, hii hapa 300,000. Hii hapa.
Nashukuru baba. Kwa mara ya kwanza baba, mimi
Hiyo 300,000 utaitumia kwa ajili ya nini? Ya mtaji. Hiyo 50,000 utaitumia kwa ajili ya nauli. Hii hapa.
pokea.
Nashukuru baba. Nashukuru Mungu akubariki baba. Ongeza miaka. Nashukuru baba.
Jitahidi basi uishi vizuri, acha mambo mengi kwanza, fanya kazi kwa bidii. Uishi vizuri. Kuna mambo mengine mengine nayaona ambayo hayako vizuri. Jitahidi basi uishi vizuri. Unasikia binti yangu?
Baba nashukuru.
Acha basi mambo mengine mengine ili kwamba hiyo hela ikawe baraka.
Asante baba.
Ukafanye kazi zako, najua Mungu atakubariki, atafungua milango, utaweza kuwa na mambo mengi ya baraka.
Asante baba.
Amen.
Amen.
Asante baba.